Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimia katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mchana wa leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko na ujumbe kwa ajili ya makuhani, kwa ajili ya mapastors, mareverend, kwa ajili ya mabishop, maarchbishop, manabii na mitume wa taifa la Kenya. Huu ujumbe ni kwa ajili ya wachungaji waliopotoka, waliohasi Mungu. Ninajua si wote, lakini majority tumetoka kwa laini ya Mungu. Sasa ni turudi kwa Mungu. Soma
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 12. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. 17. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. 22. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliotenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni hema ya kukutania. 25. Mtu mmoja akimkosea mwenzake, Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya Bwana ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako ni nyumba ya baba yako, itakutenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
mahali pale waliposini kwa madhabahu.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 22. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe walitenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ujumbe ninajua haitapokelewa na wengi, lakini wale watu wanajua kumgeukia Mungu waangalie njia zao. Ninajua si wote, si wachungaji wote, si mareverend wote, lakini majority tumeasi Mungu. Kwa nini ninajiweka hapo? Ili nisinje nikajihesabia haki. Ni sawa, ninajua hayo mambo nimejaribu sana, nimejitenga nayo, lakini sitaki kuwa na kitu inaitwa pride, nikajiona niko kamili kuliko wengine. Hapana. Ndio ni sababu ninasema Mungu atusamee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nina ujumbe kwa ajili ya wachungaji wa taifa la Kenya. Mungu anasema amekasirishwa na sisi. Tumefanya vile wana wa Eli katika kitabu cha Samueli wa kwanza walivyofanya. Tumeiba tukiwa kwa madhabahu, tukaibia watu sadaka, tukaibia wagonjwa waliokuja kutafuta uponyaji, tukawatosha usuru. Tumeongea urongo, tumefake miracles. Hiyo yote ni dhambi tumefanya, naomba Mungu atusamee. Tumekoni watu mashamba yao, tukiwaambia Mungu anasema na huku hakusema. Ni urongo tu na udanganyifu na utapeli, tukitumia jina la Yesu. Ninaomba Mungu atusamee. Tumeibia watu fedha zao, tukiwakopa pesa, tukiwaambia tutawaregeshea. Na kwa sababu washirika nao walituamini sana kama wachungaji, hatukuregesha. Ninaomba Mungu atusamee. Tumechanga pesa za kununua maploti za kanisa. Badala ya tununue maploti za kanisa, tukanunua manyumba yetu na magari yetu na mambo makubwa tukafanya. Mungu, naomba utusamee. Tumeragai watu mali yao tukitumia jina la Yesu, Tukatoa unabii za urongo, tukiambia Bwana anasema utoe fedha kiwango fulani ndio utakasike. Toa fedha kiwango fulani ndio upone, ndio hii laana itoke. Toa fedha kiwango fulani. Na kama wachungaji wa Kenya tumekosea Mungu mbinguni na duniani, Mungu naomba utusamehe. Tumekosa kuonya dhambi kwa kanisa, tukihofia washirika watatoroka. Tumekosa kuambia ukweli kwa sababu tulipoona mifuko yao ni minono, tukauliza nani atalipa renti ya kanisa, nani atalipa renti, nani atalipa stima, nani atafanya hili. Hatunjaambia watu ukweli. Watu wanakuja wakiwa uchi kwa kanisa, hawana tofauti na wale wako kwa club, lakini kwa kuhofia watoroke, tukawahifadhi wenye dhambi ndani ya kanisa. Na Yesu alisema alikunja kwa ajili ya wenye dhambi ili waokoke. Hatunjatimiza lile neno la kuambia ukweli, toba waokoke. Bwana Yesu, naomba utusamehe. Tumefanya madhabahu kuwa biashara, pango la wanyang'anyi, wakora wakubwa. Tumekuwa waisi, ni vile hatuna bunduki, lakini tumeibia watu tukitumia jina la Yesu, wakora wakubwa tukitumia jina la Yesu. Ninaomba Yesu tusamehe. Hatunja kuwa kielelezo chema kwa mataifa. Tumefanya dhambi hata kuliko mataifa. Tumefanya dhambi hata kuliko wale watu hawajaokoka. Tumefanya maovu hata kuliko wale watu hawajaokoka. Tumekunywa pombe tukiwa kanisani na huku tunajiita watumishi wa Mungu. Kwa nyumba zetu ni chupa za pombe, wines. Wasichana wa madhabahu wanaohudumu tumelala nao. Tumelala na wazee wa kanisa. Tumelala na mabibi za watu kwa kanisa. Tumelala hata na watoto wadogo tukawaharibia maisha. Tumechukua nguvu za giza, manjini na mashetani ya kufeki miracles, ndio kanisa liongezeke. Bwana Yesu tusamehe. Ninaomba ujumbe huu ufikie watumishi ambao walikuwa wa ukweli wakaasi, wakaanza kwenda kuchukua uganga ndio kanisa siongezeke, ndio wafanye miracles. Yoyote ambaye atasikia ujumbe huu na ni mtumishi wa Mungu aliasi kama wana wa Eli, rudi kwa msalaba. Mstari wa ule unasema mtu akikosana na Mungu nani atamregesha?
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 25. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea?
Mungu anatuuliza, mwanadamu akimkosea mwenzake tunaweza sameana, lakini sisi tuliyeasi Mungu direct, ni nani atatupatanisha na Mungu? Ni jukumu na hatua. Uchukue hatua yako mzuri, utubu na urudi kwa madhabahu, urudi kwa Mungu wa kweli, urudi kwa utakatifu. Kwa jina la Yesu, ujumbe huu ufikie wachungaji ambao wameasi Mungu, warudi kwa Mungu, waache utapeli, kwa sababu jehanamu ni halali na mbinguni ni halali. Na wewe unasema tulipewa bure na tutoe bure. Katika kitabu cha Mathayo, tumefanya biashara kwa jina lako Yesu.
Mathayo 10 mstari wa 8. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, toeni bure.
Tumefanya biashara tukitumia jina la Yesu. Na wewe ulituambia tumepewa bure na sisi tutoe hiyo huduma bure. Tumeenda kuchukua nguvu za uganga, za uchawi, za maluminati, za mafreemason, ili tu fake miracles na tujaze kanisa, tu brainwash watoto wa Mungu akili zao wasiweze kutuelewa kama sisi tuko upande wa Mungu ama wa shetani. Bwana Yesu, naomba utusamehe. Tumenena tukisema Mungu anasema tupewe hiki na hiki na ni urongo. Mwana wa Mungu tusamehe.
Tumepokea pesa za wanasiasa. Hatukuambia corruption ni mbaya. Hatukuambia usherati ni mbaya. Tulipokea pesa hata tujui zimetoka wapi. Tukajengewa makanisa, tukanunuliwa maploti. Hata kama si wanasiasa wote wabaya, tuliwafungulia milango badala ya tuwaongoze kama kanisa, tuwaonyeshe njia kama wachungaji. Tukaferi. Tumeoa mabibi wengi, tumezaa nje na tuko kwa wokovu, tukazaa nje ya ndoa, tukaoa mabibi wengi, tukawakondishia manyumba kila mahali, na tuko na wake zetu na tuko na mabwana zetu halali. Hatujatenda haki, tumekuwa warongo na wadanganyifu na waisi. Nyumba yako tumeifanya kama pango la wanyang'anyi. Ninatubu Yesu nikiomba tusamehe. Ninaomba unusuru taifa hili, linaelekea vibaya, lakini kanisa halina nguvu ya kutosha, ni kwa sababu tulikuasi na tukatoka kwa njia zako. Ninaomba atakayesikia huu ujumbe akaweze kukurundia Yesu, akaweze kutubu na akaweze kugeuka kutoka kwa njia zake mbaya. Hata hatuna uwezo wa kuconvince wenye dhambi waokoke, sababu kama ni kwa pombe wanajua tuko huko, kama ni kwa usherati wanajua tuko huko. Hata kumwambia aokoke, kumconvince yule mtu abadilike, inakuwa ni ngumu kuambia mtu habari ya kanisa, habari ya wokovu ambao ulitugharamikia msalabani. Ni kwa sababu vitendo vyetu vyenyewe vinatusaliti, vinatuongea kwamba sisi si wa mbinguni, sisi ni matapeli tu. Mwana wa Mungu, naomba tusamehe. Tufanye kuwa chumvi nzuri iliyo na ladha mzuri. Sababisha mioyo yetu ikugeukie, tukuzalie matunda yapasayo toba. Asante kwa uaminifu wako. Kwa jina la Yesu ninatubu. Amen. Ponya taifa la Kenya kwa ajili ya toba hii. Hatutajitetea. Tunaomba Bwana wewe mwenyewe ututakase na utuhesabie haki. In Jesus mighty name. Amen.